Habari za asubuhi dada.
We kaka vipi? Ni nani amekuruhusu kunigusa?
Samahani, nilitaka tu kukuuliza kitu.
Uniulize nini? Unafikiri kila mtu ni wa kumgusa tu kila unapojisikia? Hivyo unanijua mimi ni nani?
Hapana, sijui wewe ni nani.
Hebu muone kwanza na sura yake mbaya. Kwa taarifa yako, mimi ni mhitimu wa daraja la kwanza kutoka Chuo cha Taifa. Kwa hiyo mimi sio levo zako. Kwanza unaonekana hata daraja la pili huna kwenye matokeo yako, labda kama ulionga ili upate matokeo mazuri.
Chausiku, unavyofanya sio vizuri. Sasa hapo matokeo yanahusiana vipi na yeye kukugusa?
Hivi angekugusa wewe ungenyamaza?
Lakini hapo ni mahali pa kazi, hivyo unatakiwa kumheshimu kila mtu bila kujali muonekano au elimu yake.
Kwa kweli sijui kosa langu liko wapi. Lakini samahani, mimi nilitaka tu kuuliza kama mpo hapa kwa ajili ya usahili.
Wewe unaona tupo kwa ajili ya kucheza ngoma au?
Ila Chausiku si umjibu tu vizuri kaka wa watu.
Wewe unamuona anastahili kujibiwa vizuri huyu? Sikiliza wewe kinyago, kama nafasi ambayo tumekuja kufanyiwa usahili ndo nafasi na wewe umekuja kufanyiwa usahili, ni bora tu uende ukawe mlinzi, maana nina uhakika huwezi kupata hiyo nafasi.
Acha tu mimi niondoke.
Unasubiri nini usiondoke? Halafu ngoja kwanza nikwambie kitu kabla hujaondoka. Kama huna connection hapa, huwezi kufanya kazi kwenye hii ofisi. Sasa wewe kinyago ni nani unamjua humu? Hata mlinzi wa pale getini sidhani kama unafahamiana naye.
Yote unayozungumza ni sawa dada yangu. Mimi nakutakia kila laheri kwenye usahili wako.
Hizo heri zako unazonitakia baki nazo mwenyewe, labda zinaweza zikakusaidia ukapata hii nafasi.
Chausiku, acha kumkejeli kaka wa watu. Kumbuka dunia ni duara, huenda siku moja akaja kuwa msaada kwako.
Mtu kama huyu anaweza kunisaidia nini kwa mfano? Kwanza leo ndio mara yake ya mwisho kuniona. Baada ya hapo ataishia kuniona kwenye TV tu.
Lakini ulitakiwa tu kumjibu vizuri, sio kumpiga kofi zito kiasi kile na kumpa maneno ya kashfa ambayo hakustahili kuambiwa.
Wewe naye acha kuhurumia watu usiowajua. Kwanza unatakiwa uwe upande wangu kwa sababu mimi ndio nimekuleta hapa. Halafu pia mimi nafahamiana na meneja na ameshatutengenezea connection tayari. Kwa hiyo jitulize hapo tusubiri kuambiwa siku ya kuja kuanza kazi.
Hata kama unafahamiana na meneja, lakini unavyofanya sio vizuri Chausiku.
Oo, Chausiku, uko poa?
Niko poa kabisa.
Vipi, mmeshashughulikiwa?
Bado. Huyu ndio ule rafiki yangu niliyekuambia ni meneja hapa.
Kaka, habari?
Salama, jina langu ni Steve. Nafurahi kukufahamu.
Nafurahi kukufahamu pia.
Sawa, CV zenu si zipo sawa?
Ndiyo, zipo sawa kabisa.
Sawa, basi twendeni niwapeleke ofisini kwa bosi.
Sawa.
Karibuni.
Asante. Ni wewe tena, unafanya nini hapa?
Kwani unamfahamu?
Huyu si yule mjinga wa mwisho alionigusa bega kule nje na akaniambia na yeye anawania hii nafasi. Sasa humu ndani anafanya nini? Kwani Steve bosi wako yuko wapi?
Huyo aliyekaa hapo ndio bosi wangu.
Ina maana Steve, huoni kuwa aliyeka kwenye hiki kiti cha bosi wako ni yule mjinga anayewania hii nafasi kama sisi?
Chausiku, namaanisha ninachokuambia. Huyo unayemuona hapo ndio bosi wangu.
Hapana bwana, haiwezekani. Huyu alinigusa mgongoni na akasema kuwa alitaka kuniuliza swali. Sasa anakuwaje bosi wako tena?
Kwa kweli Chausiku, kama umemjibu vibaya bosi wangu utakuwa umezingua sana. Ujue wakati mwingine ni bora kujifanya mjinga, kwa sababu utagundua vitu vingi vilivyojificha. Ninachofurahi ni kwamba nimefahamu vizuri aina ya watu ambao nilitaka kuwapa hii nafasi kupitia kwako Bwana Steve.
Naomba unisamehe sana bosi. Pale nje nilikuwa natania tu.
Haina haja ya kuomba msamaha. Najua wewe ni muhitimu wa daraja la kwanza, na hiyo ndio sababu inayokupa kiburi cha kujibu kila mtu kwa kejeli.
Hapana, sio hivyo. Ukweli ni kwamba sikujua kuwa wewe ni bosi. Hata lile kofi nililokupiga ilikuwa ni bahati mbaya tu, na kama unataka unaweza ukanirudishia.
Chausiku, ulimpiga bosi wangu kofi? Kwa kweli mpaka hapo mimi siwezi kukusaidia tena. Mimi naona huna sifa ya kuwa mfanyakazi kwenye kampuni yetu, ila mwenzako naona atatufaa kwenye hii nafasi kwa sababu ya tabia yake nzuri.
Bosi, unampaje hii nafasi rafiki yangu wakati mimi nina ufaulu mzuri kuliko yeye?
Hapa tunahitaji wafanyakazi ambao wana nidhamu. Kwa hiyo wewe nenda kapunguze elimu ulionayo, uongeze nidhamu.